Yes, ebana, na hivyo ndivyo jinsi hali ilivyokuwa katika siku ya leo wakati klabu ya soka ya Simba wakielekea kwenye mazoezi kwenye shule moja ya msingi huko mkoani Songea, ambapo wanajiandaa na mchezo wa nusu fainali kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Azam FC. Imeonekana jinsi gani ambavyo Songea wameipokea kwa ukubwa sana klabu ya Simba, lakini pia mchezo huo wenyewe wa hatua hiyo ya nusu fainali tuliona kuanzia mwanzo mapokeo yalivyokuwa makubwa, lakini pia vitu vingine ambavyo vinaendelea, hata mazoezi ya klabu ya Simba yanaonekana kusheheni watu wengi sana ambao wanakwenda kuisupport timu hiyo. Lakini kocha mkuu wa Simba pamoja na nahodha John Raphael Bocco wamepata fursa ya kuzungumza ikiwa ni siku moja kabla ya mchezo na kueleza hisia zao na kuweza kuomba mashabiki wajitokeze, lakini pia kueleza matumaini na matarajio yao kuelekea katika mchezo huo. Akizungumza kwa nyakati hizo, John Bocco pamoja na kocha wa Simba Didi Gomes da Rosa wameeleza kwamba utakuwa ni mchezo mgumu, lakini pia wameeleza wamejipanga vizuri kuhakikisha wanasonga mbele na kutinga katika hatua ya fainali katika michuano hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Ila wamewataka Watanzania kuendelea kuwaombea popote ambapo walipo kuhakikisha kwamba wanapata fursa ya kupata ushindi katika mchezo huo dhidi ya Azam. Lakini pia hawajai write off Azam, wamesema ni timu nzuri, timu ambayo ina malengo wanafahamu, lakini pia wao wenyewe wamejipanga vyema kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata ushindi katika mchezo huo. Ni mchezo ambao it's a do or die game, ni lazima mmoja aanguke na mmoja apate ushindi. Kwa hiyo lazima waweze kujipanga vizuri kwa namna yoyote ile, lazima mmoja atapata ushindi na mwingine ataweza kubaki. Hebu nipe comment yako, unazungumziaje mapokezi ya Simba huko mkoani Songea tangu walivyowasili kuelekea katika mchezo huo wa nusu fainali dhidi ya Azam?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.